Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du. Na tunaendelea na darsa yetu ya lugha ya kitabu hichi Al-Mutala'atu As-Suudiyya al-Juz'u al-Awwal. Leo tupo katika darsa nambari 10. Kichwa cha habari cha darsa yetu kinasema Al-Amilu Nashit, mfanyakazi mchangamfu. Al-Amilu Nashit, mfanyakazi mchangamfu. Kana Salman, alikuwa Salman ajiran, ni mwajiriwa, inda zarra'i, kwa mkulima. Fawafara min ajrihi malan, akakithirisha kutokana na malipo yake, kutokana na ujira wake mali. Ishtara bihi, amenunulia kwayo, qit'ata ardin, kipande cha ardhi. Wa akhadha yashtaghilu fiha, na akawa anashughulika ndani yake, binafsihi, yeye mwenyewe. Fazaraaha, akailima hiyo ardhi. Wasaqaha, na akaimwagilia. Wa gharasa fiha, na akapanda ndani yake ashjaran, miti. Athmarati, imetoa matunda, baada muda, baada ya muda. Fabaa thimaraha, kauza matunda yake. Thumma ishtara, kisha akanunua baqaran, ng'ombe, wa ghanaman, na mbuzi na kondoo. Ghanam ni mbuzi na kondoo, inakusanya wanyama wa sifa mbili. Waasha, na ameishi, huwa yeye, wa auladuhu, na watoto zake, aishatan saidatan, maisha mazuri, bisababi jiddihi, kwa sababu ya jitihada yake, wa nashatihi, na uchangamfu wake, wa amanatihi, na uaminifu wake, wa hubbihi al-amal, na mapenzi yake kwa kazi, mapenzi yake kwa kazi, wa hubbihi lil-amal, na mapenzi yake ya kazi, yani kuipenda ile kazi. Muhadathatun, mazungumzo. Min aina waffara Salmanu malahu, kutokea wapi amekithirisha Salman mali yake. Madha amila bil mal, amefanyia nini mali. Madha faala fil ardi allati ishtaraha, amefanya nini katika ardhi ambayo aliyonunua. Madha ishtara bithimari ardhihi, amenunua nini kwa matunda ya ardhi yake. Kaifa kanat hayatuhu ba'da dhalika, vipi alikuwa maisha yake baada ya jambo. Nambari 11, alwaladu dhakiyu, mtoto mwenye akili. Alwaladu dhakiyu, mtoto mwenye akili mwelevu. Qalat ummun, alisema mama, liwaladiha, kumwambia mwanaye, ya bunayya, ewe kitoto changu, ewe mwanangu, la tuakhir ila ghadin, usicheleweshe mpaka kesho, ma yumkinu an ta'malahu al-yawm, kinachowezekana kukifanya leo. Qala alwalad, akasema yule mtoto, falnakul hadhihi alhalwa, bas tuzile halua hizi, alana, sasa hivi, ya ummah, e mama yangu, hatta la nuakhira aklaha, ili tusicheleweshe kuzila kwake, ila ghadin, mpaka kesho. Hatta la nuakhira aklaha, ili tusicheleweshe kuzila kwake, ila ghadin, mpaka kesho. Fadhahikat al-ummu, akacheka mama, wa farihat, na akafurahi, bidhakai waladiha, kwa akili za mwanaye. Wa atathu alhalwa, na mempa yeye halua. Fafariha biha, amefurahi kwazo. Asilatun, maswali. Madha qalat al-ummu liwaladiha, nini amesema mama kumwambia mwanaye? Madha qala laha alwalad, nini amesema kumwambia yeye yule mtoto? Limadha a'tathu ummuhu alhalwa, kwa nini amempa yeye mama yake halua? Na inshallah taishi hapa, tukuja kuendelea darasa nambari 12. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala.